Ikatokea baba akafariki, ambaye ndiye alikuwa ameshika uchumi katika familia hiyo. Mara nyingi familia zimekuwa zikiyumba sana. Lakini pia nikakutana na kina mama ambao kila mahali wanapokwenda anatumia neno ujane, kwamba mimi ni mjane, anatumia neno ujane kama kitambulisho. Na wengine imefika wakati kama kiongozi akifika kwenye maeneo kama haya, labda Mama Samia amefika hapa, mkitaka kutushtaki sisi watendaji wa Mama Samia, mnasema mimi mwanamke mnyonge, mimi mwanaume mnyonge, mimi Mtanzania mnyonge, naonewa sana. Sasa leo naomba mnisikize kwa muda dakika chache. Kwa nini watu wanatumia vitu hivyo kama utambulisho sahihi? Na kwa nini mtu anadhani unyonge ni sifa? Na kwa nini mtu anadhani akisema mimi mnyonge ndio atasikilizwa sana? Naomba mnielewe vizuri sana hapa, ili nije niunganishe na masuala ya nishati safi kwa maendeleo endelevu. Ninyi akina mama mliofika hapa leo, ninyi ni watu kama watu wengine, lakini ili uwe mtu uliyeongezewa thamani inabidi uwe na shughuli ya kufanya. Wote ni watu wa kawaida sana, lakini ili uwe mtu ulioongezewa thamani lazima uwe na kazi ya kufanya. Mahindi ukiyavuna shambani, ukienda kuyauza kama yalivyo, umeuza mahindi ambayo hayajaongezewa thamani. The same na wewe mwanadamu wa kawaida, kama huna kazi ya kufanya yoyote, ni mtu wa kawaida ambaye hujaongezewa thamani. Mwanaume anapotaka kukuoa, kati ya mtu aliyeongezewa thamani na ambaye hajaongezewa thamani, approach, yani ujaji wa mwanaume kwako utakuwa tofauti anapokwenda kwa mwanamke aliyeongezewa thamani na yule ambaye hajaongezewa thamani. Na ndio maana leo mkienda kwenye manyumba yenu, mwanamke ukikosea kajambo kadogo tu, mwanaume anasema nenda kwenu. Kwa nini anasema nenda kwenu? Kwa sababu anaamini wewe ni mwanamke ambaye hujaongezewa thamani. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapokuwa kinara mkuu wa uhamasishaji wa mwanamke na mwanaume wa aina yoyote kutumia nishati safi, anataka kuweka mazingira ya wewe mwanamke na mtu mwingine anayepika awe ni mtu aliyeongezewa thamani. Maana yake ni nini? Kila mmoja muangalie mwenzie sura alionayo, kila mmoja muangalie mwenzie, alafu amwambie inawezekana hiyo sio yako. Nisikilizeni vizuri. Leo ukipikia kuni au mkaa, aje mwanamke asimame hapa anayetumia mkaa na kuni, aje mwanamke anayetumia nishati safi, wasimame hapa, wenye umri mmoja, anayetumia kuni na mkaa amezeeka kwa kasi.
Kwa hiyo kama ulitakiwa kuwa na mwanaume mzuri handsome mwenye uchumi wa kutosha, akikuangalia anasema a a, hapana, huyu sio saizi yangu, ni mzee. Kumbe tukiangalia kitambulisho una miaka 22.